Kuna mtu alini inbox eti anakupenda. Tuna nini, tunaweza ongea hiyo kando. Wacha nikuambie, ako hapa US.
Bye guys.
Kuna pesa.
Diana, wewe unajua mtu amekufiwa na bwana 2 weeks later, hata one week later you are calling her and texting her and insisting that you want to hook her up with wazungu. Wewe umekaa Amerika, umekosa, umeenda umekata mpaka nyama, umewekwa mpaka bones za donkey ziweze kushikilia hiyo mwili yako, na umekosa mwanaume. Wewe Nyakabodo, usitishiwe. You still have a life and let nobody akunyururie, let nobody akutishie. This Diana is a useless maggot, takataka ambayo inapigwa mpaka na stepdaughter wake, and there is nothing she will do to you. There is nowhere she will take you. If she has taken us to nowhere, she will take you nowhere. She's just a mouth lady who entertain her stupid women and followers ambao wanaandikaga true true. Oh, hakuna pesa ya matanga unarudishiwa Kapunye. Hakuna pesa yako 750 ulituma. In fact, haukutuma hata yenye ulipromise 100,000. Diana Rose, I want to tell you today, you are a delulu, just like your fellows. Mnakwanga delulu. You think that, oh, you own the world. You have tried, umetisha watu wengi sana, akina Kioi, akina Githaiga na makesi na makoti na manini, hata Nyako hukumuweza, hata Lady Jacqueline hukumuweza. You are just a delulu woman that think that you'll come and hold the Nyakabondo hostage. Nyakabondo, Diana akitaka pesa aende akashukue Otuoma, aende akampatie pesa yake. Pesa ya mataga, mtu mwenda wa simu anasema ati anataka pesa irudishwe, ati arudishiwe pesa. Nyakabondo, ulisema uko America, wewe ni millionaire. What are you looking for money for? Nyakabondo, uliua bwanako, hakuna mtu alikuuliza. Yes, na mimi siogopagi kusema na naambiaga watu bwanako alikuwa na ukimwi kama mimi, lakini alikufa na ile siku ya COVID-19 na alikufa kwa sababu ya stress. Alipata hiyo mkamstigmatize akakufa. Huku hata hukumzika, ulisikiwa na watu wenyu, hata ulisikiwa wamama wa Amerika, uliwakopa pesa ukajificha. You even never buried your husband. There is no way you coming to lecture us and tell us that, oh, mnanirudishia pesa. There is nothing you'll do. There is nothing you did to anybody of us. There is nothing you did to Queen Nasra. There is nothing you'll do to Nyakabondo. There is nothing you'll do to anybody.
Rachael Otuoma, I'm seeing darkness coming your way. I can feel it. Rachael Otuoma, enda ukae kwa bedroom, ufunge macho, uimagine Otuoma amekufa. Tell me the scenario vile itakuwa.
Nitukane na kila kitu, but mimi Rachael, I don't care whether you say what and what and what. I don't care. That is Rachael for you. Hata uchukue hii yangu weke hapa ionekane, I don't care. Go and look for your husband grave. Hata hujui mali grave ya bwanako iko. And you call you are an online widow. Online widow. Toka huko US. Nyaka kuma iike chuori. Ndio niamini wewe ni widow. Mjane. Ati mjane 001. Mjane 001 na hujui mali hata grave ya bwanako iko. Mjane 001. Mjane 001. Katafute grave ya bwana mali iko. Enda utafute. Ndio ukuje uongeleshe mali, mimi najua mali grave ya bwanangu iko. Sawa? We recorder. Gilembo mokuot. Hata ujaribu kuipeleka surgery, haiwezi kuwa, haiwezi, bado itakuwa tu no. You know, I cannot know, I cannot. Na meno ya juu hata iko.
What did you inherit from your husband, Rachael Otuoma? Ulieka watu kunitusi mimi na bwanangu. Rachael Otuoma, me, my husband left me millions. What did your husband leave you? Bwanako alikuachia nini? You want to compare yourself with me? Bwanako alikuachia nini, dada? What did you inherit from your husband that you want to compare yourself with me? Mtu mwenye bwana alimwachia boxers anakuja hapa kuni compete with me. Sisi wenye tuliwachiwa life insurance na mapesa for the rest of our lives and education policies. My dear, mimi I play a very different league.
Wewe mwenye ulistruggle hata mume wako akiwa mzima, mume akiwa mzima, unakaa kwa live karibu ulale ung'orote ukiwa unacheza na machinese.
Ambazo zinakaa kama viboko, zinakaa hippos. Now you want to come and tell Otuoma what? Excuse me, did you want Otuoma? Did you want Otuoma kupea mbegu mzuri kuliko hizo zenye tumepost? Look at even your husband. Mwanaume mzuri alikufa, alikufa mpaka na stress. Sasa ungenipatia huyu ningechunga bwana. Diana, I can take care of a man better than you. Diana Okello, you came and said hamchangangi. Nimekutolea picha na posta ukichangisha. Now that has pained you to the core because at least your women have understood that unachangisha. Your millionaire husband, your leave funeral home. How comes ulikuwa unachangisha? Can you tell those delulu women of yours there ya kwamba hata ulikuwanga unachukua mikopo ya wamama wa America? Can you tell them that all America hates you? The women hate you. Umechukua mikopo kwa jina yako. Can you tell them what you are? You witch doctor, mchawi. Na nyinyi wamama ambao mko hapo shamelessly, mko hapo ati mnazika bwana ya mtu mwingine. Kama umepata hapo akina TikTok drama and your husbands die, may they die. They don't deserve to be married to women who are witch doctors. They don't deserve to be married to women who sit down and say wanaweza chukua Biblia wajipaguze matako. Umbwa nyinyi, ghasia, takataka, malaya wakongwe na hamna hata adabu.
Tu ile kweli. Haya, yani hapa tunaenda hakuna pa draw draw. Katika hii kesi hawa wajane wawili, Diana Rose is the winner. Diana Rose ndo ameshika upanga mbele. Na kuambia vitu zenye ambazo Chesoni, Peter Kioi na Cindy walikuwa wanasema, sasa ni kama vimeanza kuwa vya ukweli ukweli. We Diana Rose akauliza Rachel, wewe umeachiwa nini? Watu wameachiwa finance, watu wameachiwa dola, mjana kwa ubora wake, wewe umeachiwa nini? Diana Rose alimwambia ameachiwa mate kupangusa na amemwachia wheelchair yenye ambayo aliweka chini ya kitanda na amemwachia boxer. Tumeelewana. Huyu mwingine anarukaruka kama popcorns. Huyu mwingine hajui kujamba. Mwanangu. Au nyuma ya bako lizika. We, Diana Rose anakuchamba kwa kizungu calmo. Yaani mpaka unaelewa uchambaji umeenda shule. Diana Rose amempatia 24 hours arudishe 700K yenye ambayo alimchangia. Rachel akasema Diana Rose alikuwa anamwambia achane na Otuoma, ana waste time sijui nini. Inasemekana Rachel alikuwa analala na rafiki yake Otuoma. Hey, Yesu wangu na mama yangu we. This thing nani pia alisema, Chesoni alisema, Peter Kioi alisema, Cindy pia akaisema. Hapo kuna jambo. Mi naweza rudia tu tena, nyamaza. Na pesa ya Diana utatoa, sikudanganya. Haki ya Mungu. Mimi ningekuwa wewe, ninge protect my endorsement. Hizo endorsement zako ndio hivyo zinaenda. This woman is gonna destroy you. Because you cannot find, you are fighting everyone. Uli fight na Cindy, mara una fight na nani. It's okay to protect your peace. You are fighting everyone. And the next thing nakwapia mbele ya Mungu, yeye na Bansi haikai. Yeye na Bansi haikai. Hiyo tabia nyambo anaifanya. Bansi ni mjanja kuliko nani? Bansi ako na akili kuliko Rachel. Utaona. Hii mwaka ipiti. Diana will be the cause of Bansi and Diana, Bansi and Rachel kukosana. Mtakuja kuniambia. Tumerudia tena. Mamangu we, nyamaza. Achana na Diana. Diana na kucharaza kwa kizungu, yani mosmos. Diana na kuweka mahali mpaka mwenyewe unatii. Sasa tushajua vitu vyake vya sirini. Wewe ndio ulifuata Diana ukimuitisha tena pesa nyingine ya matanga. Zako hazina evidence. Diana amesema kupaka na voice note. Yule mwenyewe familia yake yenyewe inamuogopa. Wewe ni nani? Endelea kuchochwa na hao watu. Endelea kuchochwa na hao watu wa TikTok. Sasa hakuna huruma. Oh, Diana pia ni mjane, nyote ni wajane. It's either mmoja ashuke. Diana alikuwa ameshuka, wewe bado kazidi kuongea. Endelea kurukaruka kama utakanyaga. Mimi hata sikuonee huruma. Sikuonee huruma, umekuwa sikuonee huruma wewe. Wacha kukanyage.
Nilikuwa nimetoka nini inaitwaje, nilikuwa hapo mahali na pray church, eh? Kariobangi Holy Trinity, and then nikapass, and then I went to say to hi to my friends, and then nikapita kwa inaitwaje, kwa Kwa market ya hiyo Kariobangi. And then nikapata friends and then we went to say 1 2 3, and then nikawapata wako wana chat, and then they were talking about Rachel, and I was concerned about the girl, unajua. So I had to convince myself and kujua ni nini, kwa nini kumbe ni Rachel ule nilikuwa naishi naye.
Oh, na mlikutana na Rachel wapi? Mlikutana na Rachel wapi?
Rachel nilimpata, Rachel nilimget kwa matanga ya madhangu. That was 206, and then from there nikaenda France. I was sent there, nikarudi, and then nikakaa 2 years, nikaenda Italy, and then I came back, nikaenda Spain, and then when I
Riri Collection, how are you?
I'm very fine, Diana, and I love what you're doing because I've been your follower.
There's a lot of noise on your side.
I'm getting so many calls. I'm getting so many calls. I don't know how to handle this.
Mm.
Yes.
Yeah, well, that is, I wanted you, if you can, so that I can tell you something.
Yeah. Yeah.
So the issue here is not about you saying that that Rachel's character has nothing to do with you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It has everything to do with your brand, everything.
Mm-hmm.
When you work with a person that has no respect for women, you also endorse their behavior. That is how it is.
Mm-hmm.
That is why social media and influencing works. That is how it works.
Mm-hmm.
Yeah. So for us, if you feel that there's nothing wrong you've done, it's okay. Us, we know how to work with social media and we target brands that are unapologetic about Rachel's behavior.
Mm-hmm.
Yeah. So that's how we do it. So it's up to you.
So
If you care about your brand, good. You can protect your brand. If you don't care about it, then you want to get into the fight, we are ready to fight. We are okay. Because when you work with ukitembea na mtu mwenye anapiga wanawake ama anabaka wanawake, inamaanisha uko sawa na ubakaji wa wanawake.
mm-hmm.
Ukifanya kazi na mtu ambaye anadhulumu wanawake, inamaanisha ya kwamba uko sawa na wanawake kudhulumiwa.
Mm-hmm.
Wewe unauza.
Diana, you were on a phone call. You were on a phone call. She said she no longer works with Rachael Otuoma.
Okay, if she doesn't work, okay, if she doesn't work with her,
She only worked with her. Yeah, she only worked with her 1 month.
It was under
She no longer works with
yeah, if it
contract and the contract ended.
her.
that's okay. If it ended, that's fine. Thank you.
Yeah. Yeah.
Because now we thought you are still working with her. If you're working with her,
It was a 1 month contract and it ended.
okay, good. Kama ili end, then we have no reason to contact you or talk to you about hizo issues. There's no reason. Iko sawa.
Yes.
But also, if we will notice she still works with you, we are coming for that brand.
Yeah, we are out here.
At least right now you see the power that social media can do.
But let me ask you, I don't know whether I don't want to sound rude, but I don't think it is good to come for the brand, bearing the fact that Rachel ako na maisha yake huko na sisi tuko na yetu.
Hiyo maisha yake ina affect watu wengine. That's how it works. Because hiyo maisha yake kama ako nayo anafaa kuheshimu kila mtu. As an influencer, you are supposed to use your space in a way that has respect for the people you're working for.
Okay.
That's how it works. Otherwise, thank you so much. Haya, kwaheri. Shuka chini.
Good morning.
Is this AfriQuest Expeditions?
Yeah.
Oh, I was calling because I saw you guys online where you had one Rachael Otuoma as your brand ambassador.
Yeah, sure.
Is that correct?
Yeah.
So I'm calling from the US and I was planning on coming to Kenya for a vacation, but I was disturbed after seeing what your brand ambassador was doing on TikTok. Your brand ambassador is mocking people with mental illness And your brand ambassador is mocking women that are survivors of gender-based violence. I was hoping that I was going to book a trip with you guys, but after seeing her videos on TikTok, I don't think that would be the right, this is the right company for me to even book a trip with. So I'm just informing you. Yeah, what?
What did she really do?
Have you seen those videos? She's online. Go on TikTok and you will see she is mocking people with mental illness. She is mocking widows and she is laughing at women that are survivors of gender-based violence.
Okay,
So is your company okay with that?
that is very wrong.
Yeah?
No, it's not. It's not.
Can you imagine a brand ambassador that is mocking women that are survivors of gender-based violence?
No, we actually, when we were writing a contract, we didn't agree on that.
Yeah, so she's been even mentioning bipolar and mental illness. As a person that struggles with mental illness, I don't think it would be right for me to associate with anybody or a company that
Githaiga aende atusi watoto wangu, apost watoto wangu kwa Facebook. Alafu Githaiga akishamaliza kusema vile anaweza baka watoto wangu, Rachel anafungua live kumpigia asante, anafungua live kumthank kwa sababu amesema anaweza kubaka kijana yangu. Let nobody tell me how to behave with Rachael Otuoma. Let nobody tell me what to do on this issue. Mtu asijaribu kuniambia what to do. It is not your children on social media being trolled. Umesikia? Sio watoto wako wako kwa social media wanakuwa trolled. Wenye mnakuja hapa kuniambia ni wachane na Rachel, watoto wenu wangapi wameambiwa watabakwa? Kujeni mniambie kama picha za watoto wenu ziko kwa internet sahi. Do you know what having your child being trolled on the internet means? And when your child sees that, and when your child hears those things, do you know what it means? This is America. Children are on the internet. Do you know? Munaelewa? Do you have any fucking idea what it is? And then she comes to rejoice and congratulate a man that says that anaweza kubaka mtoto wangu. Then you are here to tell me, never bothered, go f yourself. Guok. Ni ati Diana anafaa kujiheshimu. Sitajiheshimu. Sitajiheshimu, umesikia? Ati mnaniambia ati mimi ni feminist. So kwa sababu mimi ni feminist, mnafaa kutukana watoto wangu. Kama mimi ni feminist, mimi ndio bwana yangu anafaa kutusiwa takataka, lakini wa Rachael Otuoma anafaa kuwa footballer mwanaheshimika, si ndio? Si ndio? Because I'm a feminist, I'm supposed to be keeping quiet when people come for my children and my family. Because you are the people who define what is good and what is not right. Naona hizo arguments zenu mnanichekesha sana. Nimesema issue yangu na Rachael Otuoma ni yangu na Rachael Otuoma mpaka mwisho. Hiyo stori zenu mnakuja kupiga hapa na kelele ati mnanitisha ati sijui oh, ati nionee mama ya Rachael Otuoma, mama Otuoma huruma sijui nini. There will be no mercy. I don't care. She crossed that path, we are crossing it together. Wenye anataka kukufa wakufe. Hata kama ni mimi nitakufa, nitakufa. Hata kama ni Rachel, hata kama ni mama ya Otuoma, hata kama ni mama ya Rachel, wenye watakufa wakufe. You come for my children, whoever will die will die.
You don't come for my children. You don't come for my children. You don't come for my children. Kama unani fight, fight me. Come for Diana Rose. Come for Diana Rose. Unasikia? Kuja kwangu kama Diana Rose, but usidrag mtoto wangu, udrag bwana yangu. Mimi ndio nilianza kuita Otuoma. Mimi ndio nilileta Otuoma, ama ni Rachel ndio alileta bwanangu kwanza? Si Rachel alitusi bwanangu siku 3 hapa. What did any of you say? Si mlikuwa mnamwambia kanyaga? Rachel akiwa anatusi bwanangu, akimtusi kwa live yake for hours and hours, akipandisha watu kumtusi, si mlikuwa mnamwambia kanyage? This same same group of people, si mlikuwa mnampigia makofi mkipanda platform mkimwambia kanyaga? So leo ati mnajifanya ati what Diana is doing, respect for the dead. Hey, my friend, there will be no respect for the dead. There will be no respect because respect is gone. Respect ended when I apologized to Rachel and she refused to listen and stop. That is when it ended. And yes, I am going to be talking about this. I am going to be talking about this as much as I want. Anywhere that I want and however I want. And none of you, on or off this platform, will tell me what to do with the pain that Rachel Otuoma has caused me. I'm going to do whatever I need to do and whatever I need to do. You don't get to tell me when to stop. You don't get to dictate my feelings. You don't get to show me that this is right or this is wrong. You don't. If you never for once stood up on her platform akitroll watoto wangu na mume wangu and tell her to stop, you have no fucking audacity to come and tell me what to do. You don't have to. You don't, and you never will. Ati mnaniandikia ati respect yourself. Who told you me I have respect? You think mimi I'm looking for respect on TikTok? Mnafikiria nimekuja TikTok kutafuta heshima? Hapa TikTok? Ala? Ati unaitisha mchango ni mbaya, ni ukiitisha mtanga. Rachel mwenyewe alikuja akasema hatakutaka pesa zetu. That's why I told her to return it. Aliniambia hataki pesa, hakutuambia tumchangie pesa. Sikuambia mnichangie pesa. Mlikuwa mnajipendekeza kwangu. And to think that this same fucking woman, after kumchangia pesa that night, 2 days after kumchangia, anakuja kwetu kwa simu anatuambia tumsaidie ku raise pesa ya catering, akatupatia mpaka budget.
Diana Rose Nyakosoko, I ask you in the name of Jesus, please, hiyo kitu unafanya sahi, stop it. Sasa unapigia kampuni penye Rachel Otuoma anafanya kazi, please Diana Rose Nyakosoko, stop it. This is how sisi Wajaluo we end up being poor. Mnataka muharibie mtu kazi ati kwa sababu hamuelewani. So wacheni niwaulize, Rachel Otuoma akipoteza hiyo kazi, wewe kama Mjaluo umekaa hapo una support Diana Rose sahii, wewe itakusaidia aje? Mbona sisi tuko na hii mentality ya kwamba tunataka kumharibia mtu, we want to pull somebody down. Hata US nilikuwa nasikia Wajaluo ndio walikuwa na seti wenzao ati oh, huyu hana papers ndio akuwe deported. Luos, please let us stop that kind of mentality ya kwamba lazima tuvurute mtu chini. Let us stop it, guys. And why is it that it is all the time Luo women fighting on social media? The other day another Luo woman sijui alienda penye pilot fulani alikuwa anafanya kazi akisema kwamba ati huyu mtu anafanyanga kazi akiwa amelewa, and that guy was suspended. Luo women, stop it.
The jealousy, ich lit ma un gono must stop. Atiko kanyo kaka Pascal Sungu Jakano achiel kende matek tok tar.